Gani mtazamaji wa BonaTV, karibu. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao kupitia channel nambari 1 BonaTV, ambayo tunakuletea habari za kimichezo pamoja na kiburudani, tukianzia hapa nyumbani Tanzania, pale mitaa ya Jangwani, klabu ya Young Africans imemtakia heri ya kuzaliwa nahodha wa timu hiyo Papy Kabamba Tshishimbi, mchezaji huyo wa kimataifa kutoka pale nchini Kongo, ambapo amesema happy birthday nahodha wa timu ya wananchi, happy birthday nahodha wa timu bingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara Papy Kabamba Tshishimbi, klabu ya Yanga ikiwa inamtakia, lakini pia mastaa mbalimbali nao wameweza kumtakia happy birthday Papy Kabamba Tshishimbi. Tukiachana taarifa hiyo, tunatua kunako taarifa kwenye kumbukizi ya kikosi cha timu ya taifa ambacho kilicheza fainali ya mataifa ya Afrika kwa mara ya kwanza mwaka 1980 kule Lagos nchini Nigeria, ambapo walicheza dhidi ya Nigeria na tukaweza kupoteza kwa mabao 3-1. Kikosi hicho kilikuwa kinaongozwa, ambacho kimewekwa kwenye ukurasa wa shirikisho la soka nchini TFF. Kilikuwa kinaongozwa na mlinda mlango Asumani Mambo Sasa, lakini pia namba 2 alikuwa ni Leopard Teso Mukebezi, Mohamed Kajoli, Leod Gachila Tenga, lakini pia Jelani Mtagwa walikuwa kwenye safu ya ulinzi, huku kiungo alikuwa ni Juma Mkambi, Omar Husseini, Husseini Ngurungu, na idara ya ushambuliaji ikiongozwa na Peter Tino, Mohamed Rashid Adolf, lakini pia na Thuweni Ali. Wakati akiba tulikuwa na Juma Pondamali Mensa, lakini pia Idi Pazi, Daudi Salumu, Ahmad Amasha, Salimu Amil, Rashidi Idi Chama, Mtemi Ramadhani, Will Kiango, Mohamed Salim. Hawa ndio walikuwa kwenye benchi la timu ya taifa ya Tanzania mwaka 1980 kule Lagos. Kwa mara ya kwanza Tanzania inashiriki michuano ya kombe la Afrika kwa maana ya mataifa huru ya Afrika. Tukihama kule hapa nyumbani Tanzania, taarifa za kusikitisha ambazo zinatoa machozi wanafamilia ya soka ni kifo cha mama yake kocha wa timu ya au klabu ya Manchester City Pep Guardiola, ambaye amewahi kuifunza Barcelona, lakini pia Bayern Munich, na sasa hivi ni kocha wa Manchester City. Kupitia ukurasa wa Manchester City wamethibitisha Pep Guardiola ameweza kumpoteza mama yake mzazi ambaye alikuwa na miaka 82 kutokana na virusi vya corona ambavyo bado vinaendelea kutesa ulimwengu. Hizo ni taarifa ambazo zinaendelea kututia simanzi na kutupa taarifa ya kuchukua tahadhari, na wewe pia una nafasi ya kuchukua tahadhari ili tuendelee kujikinga na virusi hivi hatari vya corona COVID-19. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, tukiwa mwishoni kabisa ile Stay Home Challenge, tunaungana naye mchezaji wa zamani, nadhani utakuwa unalikumbuka jina hili, Bakari Sagna. Huyu ni mchezaji wa Ufaransa wa zamani akisakata kabumbu, tunafahamu amewahi kupita pale Arsenal. Lakini tazama hiki ambacho ameweza kukifanya. Je, wewe unaweza kukifanya? Unafanya nini nyumbani? Mtazame Bakari Sagna hiki ambacho ameweza kukifanya, Stay Home Challenge au Stay Home Safe. Hakika mimi sina la ziada kuendelea kuwepo hapa. Nasema asante kwa muda wako, endelea kufuatilia BonaTV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu za kiburudani pamoja na michezo ambazo tunakuwekea kila uchao.